Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa 'alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Laula kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun azim. Tunaondokea kwenye aya 64. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, Allah na wanaokufuata katika waumini wanakutosha. Hasbuka Allahu, anakutosha Allah, wa man ittaba'aka minal mu'minin, na wanaokufuata katika waumini. Maneno mafupi lakini yana maana pana kweli kweli kwa mwenye kuzingatia. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtume, hasbuka Allahu, Allah anakutosha, wa man ittaba'aka minal mu'minin, pamoja na hawa wanaokufuata katika waumini. Ai, maana yake ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, Allahu wahdahu kafika, Allah peke yake anakutosha. Maana kama ni muumini kweli huhitaji kutegemea msaada, ushauri, mwongozo kutoka kwa mwingine yeyote, wakati wewe umemwamini Allah. Kila kitu chako malizana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakutosha. Kwa hiyo dini haihitaji kuwazimiwa fikra, kukopewa miongozo, kuitafutia ushauri kwa mahasimu wake ambao hawana imani nayo, hawaitaki. Kwa hiyo Allahu wahdahu kafika wa kafi atba'aka, Allah anakutosha, natosheka na kampani ya hawa wafuasi wako, wale waliokukubali kwa dhati ndo wenzio. Usiwakiuke ukasema ninahitaji ushauri fulani, msaada fulani, taaluma fulani, muongozo fulani kwa akina fulani. Wewe baki na hawa hawa tu, kama alivyoambiwa, wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta. Tosheka na mwongozo uliopewa na kinai kubaki na hawa waliokukubali, hata kama unawaona madhaifu. Wala ta'du aynaka anhum, usije ukakiusha jicho lako ukaacha kuwatazama hawa kwa udhaifu wao, ukawatazama wengine wenye dunia yao kwa maendeleo yao. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo, mafanikio ya maisha ya dunia. Tosheka na hawa wenzako japo kuwa ni dhaifu. Wala tutii man, wala usiwe mtiifu kwenye amri za yoyote ambaye aghfalna qalbahu an dhikrina, Moyo wake tumeughafilisha na kutukumbuka sisi. Mtu asiyemjua Mungu usimsikilize, hatakuelekeza kwenye jambo lenye faida, wakati wewe unataka yaliyoko kwa Allah. Wataba hawahu, usimtii mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake na elimu yake ya chuo kikuu, wakati wewe unaongeleshwa kwa wahi. Wakana amruhu furuta, huyu mtu utakayemuona ana mafanikio duniani, mambo yake hayakubaliani na vigezo vya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yake yanakuwa porogo mvyogo. Pale pa haki yeye ndo hupafanya pa batil, na pa batil akafanya ndo haki. Usisikilize ushauri wa mtu kama huyo. Kwa hiyo tosheka na Allah Mola wako, na tosheka na kampani ya hawa waumini waliokukubali ndo wenzio. Fala tahtajuna ma'ahu ila ahadin, nyinyi wena wanaokufuata musimuhitajie yoyote pamoja na Allah. Msijione mna haja kwa fulani tutafanikiwa, wakati huyo fulani hayuko pamoja na Allah. Hapana. Fala tahtajuna ma'ahu, yani ma'a Allahi ahadan, musimuhitajie mwingine yoyote pamoja na Allah, ni Allah peke yake anatosha. Waqala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri amesema, al-maana, maana ya aya hii fupi, hasbuka ya kafika, hasbuka ay kafika Allahu wal mu'minun. Neno hasbuk anaambiwa Mtume atosheke, atosheke na yaliyoko kwa Allah na atosheke na kampani ya waumini. Duniani pana wengi wana mengi, wana viwango vya mafanikio, lakini yule ambaye haelewani na Allah usimfanye kwamba huyu atakushauri kheri, atakupa la faida. Hanalo, maana yeye mwenyewe hajafaidika kitu. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, haridhil mu'minina ala alqitali, wahamasishe sana waumini juu ya suala la vita. Yani hapa mlipo ni vita kwenda mbele. Salama yenu, uwepo wenu ni kupambana na hawa jamaa mpaka muwazidi nguvu makafiri. Lengo lao ni kuitoesha dini kwa kutoweka nyinyi nyote wenye dini, na msiliridhie hilo. Pambaneni dini ibaki na nyinyi muiendeleze. Mazingira yalikuwa magumu. Haridhil mu'minina ala alqitali, ewe mtume wahamasishe, wahimize waumini juu ya suala la vita. Nyinyi hapa mna uadui mkubwa, na mkifanya maskhara mnatoweka kweli. Kwa hiyo wahamasishe waumini wajipange kiulinzi, wajilinde, wajitetee. Yani maana yake hudda almu'minina waraghibhum bikulli juhdika, wahimize na uwahamasishe waumini kwa juhudi yako yote. Tumia kila uwezekano, kila nyenzo iliyo ndani ya uwezo wako, tumia uwahamasishe waumini ala alqitali, yani ala qitali almushrikin, wahimize juu ya suala la kupigana na washirikina. Washirikina sio watu wazuri. In yakum minkum 20 sabirun, ikiwa kwenye safu yenu waumini kuna watu 20 tu wenye tolerance, wavumilivu, yaghlibu miataini, watu 20 kwa levo ya imani yenu wana uwezo wa kushinda makafiri 200, mmoja kwa 10. Yani kama mnasimama uwanjani kuna makafiri 200, nyie 20 tu mnatosha kupambana nao. Allah mwenyewe ndo anatoa maagizo. Yani kila muumini mmoja atakabiliana na washirikina 10 na anawamudu kwa imani yake na subira. Wastainu bisabri wassala. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, hadha wa'dun karimun, hii ni ahadi nzuri. Allah ana promise waumini.
Hadha wa'dun karimun minhu ta'ala, hii ni ahadi njema tukufu kutoka kwa Allah. Bighalabati kulli jama'atin min almu'minina ala asharati amthalihim, Allah amepima viwango vya waumini na uwezo wao, akawaahidi kwa levu mlionayo, ninawaahidi kila muumini mmoja kati yenu ana uwezo wa kupambana na makafiri 10, saizi yake yao. Ni ahadi Allah amewaahidi. Qala Abu Saudi, Abu Saudi amesema hadha wa'dun karimun minhu ta'ala, huu ni wadi, yani ahadi tukufu kutoka kwake Allah. Bibalaghati kulli jama'atin min almu'minin, kwa kushinda kila kundi la waumini, ala asharati amthalihim, watu 10 kama wao. Kama wao waumini watakuwa 30, wanaweza kupigana na watu 300. Wao wakiwa 1000 wanaweza kupigana na watu 10,000. 1 as to 10. Wal maana, na maana yake, in yujadu minkum ya ma'shara almu'minin, kama patapatikanwa kwenu nyinyi waumini, anshiruna sabirun, wapiganaji 20 ambao ni wakweli kwenye imani yao na wana uthubutu kwenye mapigano, wana uvumilivu. 20 wenye uvumilivu ala shadaidi, kwenye shida, shadaidi alharbi, shida za vita, wale wazoefu wa kupigana haswa kati yenu, yaghlibu maataini min aduwihim, wanao uwezo wa kuwapiga 200 katika maadui zao. Hawa ni fahari tu, tambo tu, majivuno, lakini kwenye uwanja hamwawezi. Nyinyi mko juu, lakini hamjitambui tu waumini. Biauni llahi wa ta'yidihi, hili mnaahidiwa kwamba litafanyika kwa msaada wa Allah na support atakayowapa. Mkisimama 10 mtawapiga 200. Biauni llahi, kwa msaada wa Allah, wa ta'yidihi, na kwamba atakupeni support, atatoa ushirikiano, atakuwezesheni kuwa katika kiwango hicho. Wa iyakum minkum ma'atun au mi'atun, na kama kwenu nyinyi waumini mtakuwepo 100 wavumilivu, yaghlibu alfan, muna uwezo wa kuwapiga makafiri 1000, min alladhina kafaru, katika waliokufuru. Yani wa in yujadu minkum mi'atun, wakipatikanwa kati yenu waumini watu 100 tu wale wavumilivu, bisharti sabri, kwa sharti ya kwamba wawe na uvumilivu, wawe na uthubutu, wapanie hasa hapa tunapambana. Inda liqai, wakati wanapokutana na adui yao. Kama kuna waumini wenye imani ya dhati na wakawa na uthubutu kwenye uwanja wa mapambano, taghlibu alfan min alkufari, mutashinda makafiri 1000 bimashiati llahi, kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni 1 kwa 10. Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hao makafiri hamna kitu, ni watu ambao hawana akili. Maneno haya yanachanganya sana kwa watu kama sisi. Sema hawana akili, wamevumbua kompyuta, wanatengeneza makombora, hawana akili. Aliyewaumba ndo anaambia hawana akili. Na wewe elewa hivyo hivyo, hawana akili. Akili ya kwamba wanafanya hayo wanayofanya si akili. Wakati mtu anaambiwa hapa unakaa dakika chache, na kweli inathibiti dakika chache, lakini dakika zako hizi chache uzitumie kujitafutia nafasi kwenye maisha ya kudumu. Huyu hana akili, hajui yanayojiri huko mbele. Yeye kaona mambo ndo haya haya tu. Sasa na wewe ukawa kama huyu, unaona mambo ndo haya haya, huna akili, hujatumia vizuri akili yako. Biannahum qaumun la yafqahun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana akili, hawana uwezo wa kufahamu mambo kwa kina, kwa uhalisia wake. Albau sababia, be iliyotumika hapo bi annahum sababia, hii ndio inayoonyesha sababu. Mutawashinda kwa sababu hawa hamnazo.
Hawako vizuri. Aliyewaumba ndo anasema bisababi dhalika, kwa sababu hiyo, sababu dhalika, sababu ya nyinyi kuwashinda, bi anna alkufara qaumun jahalatun, ni kwa sababu makafiri ni watu wajinga, majahil, la yafqahuna hikmat Allah, hawafahamu hikma ya aliyewaumba. Ndo ujinga wao unakuja hapo tu, sio maarifa ya kutambua dunia yao ukaona ndo akili. Hawafahamu hikma ya aliyewaumba. Kwa hiyo aliyewaumba akasema katika viumbe wangu hawa hawajatumia akili zao vizuri. Mtu anaona maisha ndo haya tu dunia, baada ya hapa hakuna kitu kinachoendelea. Hiyo sio akili sahihi. Wala yaarifuna tariqa nasri wa sababihi, na hawa makafiri huwa hawajui njia ya kupatia ushindi na sababu ya kupata ushindi. Wao wanaona sababu ya kupata ushindi ubora wa silaha, mafunzo na vitu vingine vya kimaada wanavyoviona. Kumbe ushindi hauji kwa vitu ambavyo watu wanavimiliki au wanaviona. Waumini wameambiwa sababu ya ushindi ni maamuzi ya Allah mwenyewe na sio wao. Hata wao waumini wakiyakoroga wanapigwa adabu humo humo kwenye vita. Wakifanya mistake, one mistake one goal, makosa yao yanawagharimu kwa sababu controller yupo. Ukitengeneza mistake, lazima mistake itakugharimu. Fahum, kwa hiyo hawa makafiri yuqatiluna ala ghairi ihtisabin wala talabi thawabin, wanapigana bila ya mategemeo, bila ya malengo maalumu, na huwa hawatafuti thawabu, hawamjui anayelipa thawabu. Lakini waumini wanapigana kwa malengo maalum na wanategemea kwa kazi yao hiyo thawabu. Falidhalika yughlabun, kwa sababu makafiri hawafanyi kwa ajili ya Allah, hiyo peke yake ndiyo sababu inayofanya washindwe, wanashindwa tu. Hasa hawa wanaopambana nao wanapambana kwa ajili ya Allah, na Allah ndo anayemiliki kila kitu duniani. Atawapaje ushindi mahasimu wake? Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Allah hajatengeneza njia ya kuwasaidia makafiri wawashinde waumini. Labda njia waitengeneze waumini wenyewe kwa uzembe wao, lakini wakati wowote muumini na imani yake akipambana kwa ajili ya Allah, yeye ndo anakuwa mshindi. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, kana thabatu lwahidi lilasharati fardan. Kwa maagizo haya ya Allah, vita tulivyopigana Waislamu ilikuwa kwenye maidani, mtu mmoja kupambana na resho ya watu 10 ni faradhi. Tukikuta watu wametuzidi kwa kiwango hicho, hatupaswi kuwaogopa. Faradhi lazima mtu mmoja anaweza kupigana na 10, ndivyo tulivyoambiwa. Kwa hiyo walikuwa hili haliwatishi, kwa kukuta kuna kundi kubwa la maadui wana masilaha tele, walikuwa hawaogopi, maana ndo wameambiwa na aliyewaambia wana uhakika naye. Thumma lamma shaqqa dhalika alaihim, halafu baada ya muda kusonga, idadi ya Waislamu wameongezeka. Kwa hiyo askari kwenye jeshi la Waislamu walikuwa wengi zaidi kuliko pale mwanzo. Walipoongezeka askari, idadi ya Waislamu ikawa nyingi. Nusikha, hukumu hii ilifutwa ya 1 kwa 10. Wa asbaha thibatu lwahidi lithnataini, ikawa sasa resho kila askari mmoja wa Kiislamu ana uwezo wa kupigana na maadui wawili. Kama haikukaa sawa hivi, walipokuwa wachache waliwajibishwa mmoja apigane na 10. Sasa wako wengi, ile resho ikashuka, wakaambiwa sasa hivi muna udhaifu. Kwa hiyo askari mmoja wa Kiislamu ana uwezo wa kupigana na maadui wawili tu, sio 10 tena. Allah akasema alana, baada ya muda. Lakini hizi aya hazikushuka siku moja. Baada ya muda, Waislamu wameongezeka, mipaka ya kijiografia ya dola ya Kiislamu imepanuka, ndani ya jeshi mmeingia watu wengi, wana ubora wa silaha na kila kitu. Akawabadilishia Allah resho. Faradhi sasa hivi Muislamu mmoja apigane na makafiri wawili, kwa kusema alana khaffafa Allahu ankum, sasa nyinyi Waislamu kwenye jeshi lenu Allah amekupunguzieni ufaradhi wa idadi ya maadui wa kupambana nao. Khaffafa Allahu ankum, amekupunguzieni Allah ile resho ya 1 kwa 10 kaipunguza. Rafaa ankum ma fihi mashaqqatun alaikum, Allah amekuondosheeni uwajibu wa kuwajibika kwenye jambo ambalo kwa sasa hivi kwenu litakuwa shida gumu. Wa alima anna fikum dha'fa, amefanya hivyo Allah kwa sababu anajua sasa hivi miongoni mwenu kwenye safu ya jeshi la Waislamu mumeingia udhaifu. Walipokuwa wachache walikuwa aqwiya, wana nguvu. Sasa hivi wako wengi. Allah anawaambia alima anna fikum dha'fa, sasa hivi Allah anajua kwenye jeshi lenu kuna udhaifu. Wa alima, anajua Allah dha'fakum, udhaifu wenu. Farahimakum fi amri alqitali, kwa sababu ya udhaifu wenu amekuoneni huruma, amekurehemuni kwenye masala ya uwajibu wa vita. Kwa sasa fa iyakum minkum mi'atun sabiratu, wakiwemo kati yenu Waislamu 100 wapiganaji wenye uvumilivu, yaghlibu mi'ataini, 100 watapigana na 200 na watawashinda, mmoja kwa wawili. Yani in yujad minkum mi'atun sabiratun, kwa sasa wakipatikana kati yenu Waislamu wapiganaji 100 wavumilivu, ala shadaidi, wanaweza kuvumilia kwenye shida za vita, yataghallabu ala mi'ataini min alkafara, watakuwa na uwezo wa kuwashinda makafiri 200. Waislamu 100 watakuwa na uwezo wa kuwashinda makafiri 200, wakigawana kila mmoja apige wawili. Wa iyakum minkum alfun, na kama nyinyi Waislamu mtakuwa 1000, yaghlibu alfaini, watakuwa na uwezo wa kuwashinda makafiri 2000. Ni ile ile mmoja kwa wawili. Yani wa yujad minkum alfun sabirun, wakipatikana miongoni mwenu Waislamu 1000 wavumilivu, fi sahati alqitali au fi sahati alliqai, kwenye uwanja wa mapambano, yataghallabu ala alfaini min alada, watakuwa na uwezo wa kuwashinda 2000 katika maadui biidhnillah, na hilo litafanyika kwa idhni ya Allah, si kwa uwezo wenu. Jipangeni vizuri, kuweni na imani thabit na uthubutu kwenye vita. Kwa idhni ya Allah, mmoja kwa wawili inawezekana. Mtawashinda kwa idhni ya Allah, bitaisirihi wa tashilihi, kwa sababu atakuwepesishieni hilo na atalifanya liwe sahli kwenu, mtalimudu. Kwa sababu kadri Uislamu ulivyokuwa unaongezekewa na watu, wanakuja watu wapya, wanatoka kwenye mila zile chafu chafu, wanatoka kwenye ujahili wa aina mbalimbali, wanatoka kwenye maeneo sio ya Arabuni wengine. Kwa hiyo wanakuja, mtu akiingia mpya kwenye Uislamu, darsa hajapata vizuri, huyu hawi safi kama wale wa mwanzo ambao walikuwa wamewahi kusoma na masomo yao wakayafanyia kazi, walikuwa na ufanisi zaidi kwenye mambo kuliko mtu mpya kaja jana kaja leo, anaingizwa jeshini, anakwenda kwenye jukumu, hana kiwango cha juu cha ufanisi. Huo ndo udhaifu. Unaye mtu mwenye long experience alafu ana moyo, huyu anaweza. Lakini anakuja mtu hana experience, hata nafasi ya kazi unaambiwa angalau awe na uzoefu wa miaka 2. Mtu kaja jana kasilimu, leo anaambiwa kuna vita, we ni askari, twende vitani. Kwa hiyo walipokuwa wengi, kulikuwa kuna element nyingi za kuwafanya wawe dhaifu. Allah akawaambia sasa hivi nyinyi mmoja kwa wawili saizi yenu hawa makafiri. Wallahu maa sabirin, Na eleweni Allah yuko pamoja na wenye subira. Wallahu ma'a sabirin, Allah yuko pamoja na wenye subira. Hadha targhibun fi thibati, maneno haya ni ya kuwahamasisha watu wawe na uthubutu, hata mkijiona wachache, kwa sababu ya imani yenu kwenye aya na mna hakika Allah hadanganyi, hasemi uongo, basi unapigana with full confidence, unasema Allah yuko pamoja na mimi, unathubutu tu, wala huogopi. Watabshirun bin nasri, na maneno haya pia yanatoa bishara ya ushindi. Kama Allah yuko pamoja na sisi, Allah hashindwi, tutashinda tu. Allahu ma'ahum, wajue waumini Allah yuko pamoja na wao, bilhifdhi warriaya wanasri. Allah anawahifadhi, anawachunga, anawaangalia na atawapa ushindi. Waman kana Allahu ma'ahu fahuwa alghalib, mtu yeyote ambaye ana uhakika Allah yuko pamoja naye, huyo ni mshindi tu mahala popote. Allah ndo muumba vilivyopo duniani vyote viumbe, hakuna kiumbe anayeweza kumzidi nguvu muumba wake. Kwa hiyo wewe ukiwa una uhakika umekaa vizuri upande wa Mola wako, wewe unajihesabu uko vizuri na wewe ni mshindi tu. Aya inayofuata Allah anasema ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, haimkiniki kwa nabii yoyote, sio Muhammad peke yake, maana imekuja nabiyin kwa nakira, sio maarifa. Ma kana linabiyin, haimkiniki kwa nabii yoyote an yakuna lahu asra, kwenye masala ya vita akashikilia mateka, hata yuthkhina fil ardi, mpaka awe na nguvu kubwa ya kijeshi katika ardhi. Lakini hapa wakati huu mtume wetu hakuwa na hiyo nguvu, hakuwa na ithkhan, kwa hiyo hakupaswa kuchukua mateka. Ma kana linabiyin, haipaswi kwa mtume yoyote an yakuna lahu asra, kuwa na mateka, kushikilia mateka, hata yuthkhina fil ardi, mpaka awe na nguvu katika ardhi, nguvu ya kijeshi. Anayo makambi, ana majengo imara ya kuwaweka mahabusu kwenye selo, lakini yeye mtume wakati huo hana kambi, hana mahabusu, hana chochote. Kushikilia watu wapiganaji wazoefu inakuwa kwake yeye ni hatari. Maana ya aya ni kwamba itabu linnabii, aya hii ni kugombwa kwa mtume. Mtume anagombwa sallallahu alayhi wasallama wa ashabihi, yeye na masahaba wake wanagombwa ala akhdhi alfada, kwa kuchukua fidia kwa wale mateka waliowapata kwenye vita vya Badri. Hawakupaswa kuchukua kwao fidia, hawakupaswa kuwakamata na kuwashikilia wale mateka. Wal maana, na maana ya aya, la yanbaghi linabiyin min alambiyai, haipaswi kwa nabii yoyote katika manabii waliotumwa, an ya'khudha alfada, kuchukua fidia, min alasra, kutoka kwa mateka waliowakamata vitani, illa baada an yaksura alqatla wa yubaligha fihi, ila baada ya waliouawa kuwa wengi, na halafu yeye aliyefanya vita hivyo akashinda na kuua wengi awe ana nguvu katika hii ardhi. Yani umejipanga vizuri, una jeshi imara, unazo sehemu thabiti za kuwahifadhi watu kama hawa watata, halafu una right ya kusema waachieni huru, na ukawa una uhakika hata nikiwaachia huru hawa hawana mashaka na mimi, hawawezi kunidhuru, niko vizuri. Ukiwa una uwezo wa kujidai kama hivyo, ndo unaweza ukakontrol vitu kama hivyo. Huna huo uwezo, ni hatari kumshikilia mtu ukamkaribisha mpaka kwako, mjini kwako. Yani kama alikuwa hajajua ukoje humu ndani, Ushamleta jasusi kuja kuchunguza aibu zako zote, udhaifu wako wote. Dakika 5 tu ukimpa, akitoka, mashaka yake yatakuja kuwa makubwa, kuyatibu yatachukua muda mrefu. Turiduna aradha dunia, mnashikilia mateka kwa kutaka mafao ya dunia. Turiduna ayuha almu'minun, hivi mnataka nyinyi waumini, biakhdhi alfadai, kwa kuchukua fidia mliochukua, munataka hutamu dunia, mafao ya dunia, wa mataiha, na starehe zake, manufaa yake, ambayo azail, ni ya muda mfupi tu ya kupata na kuondoka. Nyinyi mnataka dunia kwa kuchukua fidia. Wallahu yuridu al-akhirah, Allah anataka akhira, yeye hataki dunia. Anataka mfaiti kutengeneza akhira yenu, sio kufanya mambo ya dunia. Yuridu lakumul baqi daim, Allah anakutakieni mchague kile kitu kitakachobaki cha milele ambacho ni maisha ya akhira. Wa huwa thawabu al-akhira, kitu kitakachobaki ni thawabu za akhira. Biizazi dinihi wa qatli a'daihi, thawabu za akhira mutazipata kwa kuipa nguvu hii dini yake. Hii dini yake anataka ijikite hapa duniani, iwe na wafuasi, watu waelewe kuishi namna ambayo muumba wao anataka. Ndo lengo la Allah, sio fidia wala vitu vinginevyo. Wallahu azizun hakimun, na Allah ana nguvu na ana hikma. Azizun fi mulkihi, Allah ana nguvu kwenye ufalme wake. La yuqharu wala yughlab, Allah hazidiwi nguvu wala hashindi kwenye mapambano. Hakimun fi tadbiri masalihi libadi, halafu Allah ana hikma ya kutosha katika kupanga mambo yenye maslahi ya viumbe wake. Anavyokupangieni Allah ndo inavyostahiki, munavyopanga wenyewe hamjui, mnaharibu. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hii inasema hivi: An Umar radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa hadithi na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kasema Umar, lamma hazima Allahu al-mushrikina yawma Badri, baada ya Allah kushinda vita dhidi ya washirikina siku ya Badri. Kasema vizuri tu Umar kwamba vita vile Allah ndo mshindi. Kwa hiyo baada ya Allah kuwashinda washirikina siku ya vita vya Badri, wakutila minhum sab'un, na kwenye vita vile makafiri waliuawa 70. Wa usira minhum sab'un, na wengine 70 tuliwateka, walitekwa nyara wakawa mateka kwenye mikono ya Waislamu. Na tuliambiwa kwamba msaada mkubwa, kazi ile ilifanywa na askari wasioonekana, waliletewa ongezeko la jeshi la malaika ndo waliofanya kazi ile. Na tulisoma malaika walivyofundishwa cha kufanya, pigeni vipi, wadhibitini vipi, ndio ikawa sababu ya kuuawa mashujaa wao 70 na kutekwa wengine 70. Wenyewe wakajisikia aibu, tunatekwa na hawa. Lakini Allah ndo kafanya karatibu hilo jambo. Sasa baada ya kupatikanwa mateka 70, wameondoka nao kutoka kwenye uwanja wa vita Badri, wakaenda nao Madina. Na Mtume huko Madina akaweka kikao cha hawa masahaba wake kushauriana mateka hawa tuwafanye nini. Istashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Aba Bakrin wa Umarin wa Aliya. Mtume aliweka shura na masahaba wake wa karibu kama Abu Bakari, Umar na Ali. Faqala Abu Bakri, katika Mtume kusikiliza rai, Abu Bakari akasema hivi: ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah. Mtume ndo amiri wa hiyo shura na yeye ndo atakayetoa maamuzi ya mwisho, lakini husikiliza amiri rai za watu wake. Kiongozi mzuri huwa anajua kutumia vipaji vya watu wake, na ndivyo walivyoagizwa na Allah, kaambiwa washawiruhum fil amri, kwenye masala ya mambo ya kijamii shauriana na masahaba wako. Wewe sio kwa sababu una nafasi ya juu unajitolea maagizo tu. Kuna mambo mengine ya kijamii unataka ushauri kwa watu, kwa sababu watu wana skills kwenye mambo mbalimbali. Utakuwa unataka utoe agizo kwenye mambo ya kilimo, wewe huna taaluma ya kilimo, watafute wataalamu wa kilimo wa kushauri.
Unataka kutoa agizo kwenye mambo ya uvuvi, wewe si mjuzi wa mambo ya uvuvi. Katika watu wako kuna wataalamu wa hiyo fani, hawa uwashauri. Kuna mambo ya kijeshi kama hivi, kuna wataalamu wa mambo ya kijeshi, hawa unawashauri. Kwa hiyo ujue kutumia skills za watu wako. Kwa hiyo Mtume kaweka kikao cha shura, akawataka ushauri masahaba wake hao, Abu Bakar, Umar na Ali. Abu Bakar alipoulizwa rai yake kasema hivi: ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, haulai banul ammi wal ashira, hawa mateka tuliowateka ni ndugu zetu wa karibu, wengine ni watoto wa ami zetu, wengine wako kwenye familia zetu kabisa. Maana wengine ndio hivyo, baba mmoja mama mmoja, lakini kaka mmoja kafiri, kaka mmoja muumini, wamekutana hapo kwenye uwanja. Sasa waumini mara zote huwa wanaenda na ule ubinadamu, huruma, imani. Hawa ndugu zetu, pamoja na kwamba hatuelewani katika sera, tuko tofauti, lakini ndugu zetu ya Rasulullah, banu ami, ndugu zetu katika familia. Wa inni ara, rai yake hiyo Abubakar, mimi ninaona antukhadhu minhumul fidya, ichukuliwe fidia kwa hawa mateka. Kila mmoja tumwambie, ukitaka salama yako uchomoke hapa kwa kutupa kiasi fulani, kitita kiasi fulani, unaondoka. Rai ya Abubakar, naona tuchukue kutoka kwao fidia, fayakuna ma akhadhna minhum, itakuwa hichi tutakachokikusanya kwa watu hawa quwwatun lana ala alkufari, kitatusaidia nguvu ya kufanya maandalizi ya vita vingine dhidi ya makafiri. Tutanunua silaha. Umeona tumeingia vitani, silaha hatuna, vipando hatuna, hichi hatuna, na gharama sasa hivi kiuchumi tuko duni. Sasa ki profession, Abubakari profession yake ni mchumi. Kwa hiyo katoa rai kwa mujibu wa field yake. Huyu ni mtu wa biashara, mambo ya uchumi na fedha, yeye ndo mwenyewe kapiga hesabu. Jamii yetu kwa kweli iko pua, inahitaji gharama, na hawa jamaa kwa sababu wako well off huko kwao, lazima watoke hapa kwa kutoa fidia. Fidia tutakayokusanya itatusaidia kwenye mambo mbalimbali. Rai ya Abubakar. Waasa an yahdiyahumullahu, jenginelo ni kwamba baada ya fidia tukiwaachia, huenda labda Allah akawapa hidaya wakaongoka. Yani Muislamu huwa anamfikiria mwenziwe kheri, lakini huyo anayefikiriwa kheri yeye ala shari inatokota moyoni. Huenda Allah akawaongoza hawa, fayakunu lana adudan, kesho wakawa ni wasaidizi wetu, wakaunga nguvu kwetu. Kwa hiyo tuwafanyie wepesi, watoe fidia, fidia itatusaidia na wao watakuwa washajifunza, labda watasilimu, wakija huku watakuwa ni msaada mzuri kwetu. Rai ya Abubakar. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume ambaye ndo mwenyekiti amiri wa shura hiyo akasema, ma tara ya ibn al-Khattab, wewe Umar ibn al-Khattab unaonaje? Kisha sikiliza rai ya mmoja, anataka na rai ya mwingine. Wewe Ibn al-Khattab unaonaje? Qultu, Umar anasema nilipoulizwa mie nikasema, nikamwaga sera, wallahi ma ara, wallahi mimi sioni lenye manufaa ma raa Abu Bakarin, kama alichoona Abu Bakar. Mimi kwa upande wangu nimeona tofauti na alivyoona Abu Bakar. Wallahi ma ara ma raa Abu Bakrin, wallahi mimi sijaona ni sawa aliloliona Abu Bakar. Haya, unasemaje? Walakin, lakini mimi kama Umar, ara antumakinani min fulani, mimi ninavyoona Rasulullah, unimakinishe na fulani, yani unikabidhi fulani, na huyu fulani anayemtaja min qaribi li Umar, ni katika ndugu yake wa karibu. Naomba mimi katika hao mateka nipe fulani, fa adriba unuqahu, nimchinje hapa hadharani. Rai ya Umar hiyo. Na kiprofession Umar ni mwanajeshi mpiganaji maarufu wa siku nyingi, tegemeo alikuwa Maka pale. Kwa hiyo kwa field yake yeye kaona hatuna haja ya kuwashikilia hawa, hawa ni cheche, inaweza kuwasha moto.
Mimi nikabidhi ndugu yangu fulani nimkate kichwa. Watumakina Aliyan, halafu umkabidhi Ali min Aqilin, ndugu yake Aqil, fayadriba unuqa, na yeye Ali amkate mwenyewe ndugu yake shingo yake. Watumakina Hamza, umkabidhi na Hamza ibnu Abdul Muttalib min akhihi, ndugu yake, fayadriba unuqa, na yeye amkate ndugu yake shingo. Hata ya'lam Allahu, tufanye hivi kila ndugu Muislamu auwe ndugu yake kafiri. Hata ya'lam Allahu, mpaka Allah ajue alaysa fi qulubina hawadatan ala almushrikin. Tukifanya hivi Allah atafahamu kwamba sisi hatuna imani wala mapenzi na washirikina. Hawa ni maadui wa Allah na maadui zetu, hatupasi kuwalea kama hivi. Na hivi ni vita vya kwanza, tumepambana katika udhaifu, na hawa ni wapiganaji majemedari maarufu. Hawa hatari kuwashikilia, tukawaleta mjini alafu tuwaachie huru. Weshastadi kila kitu hapa, weshasoma. Wakitoka hapa shari yao hawa, madhara yake yatatugharimu miaka mingi. Kwa hiyo hawa sio wa kuwaacha, tuwaue. Ndo maana yake rai ya Omar. Haulai aimmatul kufri, bado Omar rai yake, ya Rasulullah, hawa ndo vigogo vingwengwe viongozi wa ukafiri. Wasanadiduha, na ndio washika hatamu maamiri wao hawa. Fahawa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ma qala Abu Bakrin, Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na rai nyingi zilizotolewa baada ya hapo, akategemea rai ya Abu Bakar. Akaona rai nzuri mwafaka ni Abu Bakar, ndiyo aliyoibariki na akaitolea maamuzi. Walam yahwi ma qultu, Omar anasema Mtume hakuiangalia ile rai niliyoitoa mimi, maneno yangu kaona labda nina ukali na usudu kuua, hakuangalia maneno nilosema mimi. Fa akhadha minhum alfada, kwa hiyo Mtume akatoa maamuzi ya kuchukua fidia kwa wale mateka. Kwa hiyo kila ambaye jamaa yake ataleta mshiko tunamwachia arudi kwao. Falamma kana min alghadi, ilipofika kesho yake, kuanzia siku ya maamuzi, kesho yake Omar anasema huyo, ghadautu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asubuhi mapema mimi nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha huwa qaidun wa Abu Bakrin Siddiq, nikamkuta yeye kakaa kitako pamoja na mkwewe Abu Bakar Siddiq, wa huma yabkiani, wakiwa wanalia. Mtume na sahibu wake wanalia machozi. Hii hali Umar ikamshtua. Fakultu, nilipofika walipo nikasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, akhbirni ma yubkika, hebu nifahamishe linalokuliza. Anta wa sahibuka, tena hulii peke yako, naona nyote mnalia, we na sahibu wako. Hebu nijulishe na mimi linalowaliza. Fa in wajaltu bukaan bakaitu, na mimi nikijisikia kulia nilie pamoja na nyinyi. Wa in lam ajid bukaan tabakaitu, kama sikupata emotion ya kulia nitajiliza hivyo hivyo nilie na nyie, lakini nipe sababu kwa nini mnalia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, abki lilladhi arada alayya wa ashabuka, nalilia lile lililonitokezea mimi na masahaba wako au sahaba zako hao masahibu wako, min alfidai, maamuzi tuliyotoa ya kuchukua fidia kwa hawa mateka, kumbe hayakuwa sahihi, Allah hakupenda, ametugomba. Kwa hiyo sahibu yako Abubakari ndo mtoa rai na mimi ni kamili kuikubali rai yake, lakini kumbe maamuzi tuliyokuja kuyachukua hayakupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad urida alayya adhabuhum, mimi nimeonyeshwa adhabu yao, adhabu ya walioshabikia rai hii, nimeonyeshwa adhabu yao si kubwa, adna min hadhihi shajara, adhabu ndogo tu waliohukumiwa, ndogo kuliko mti huu. Akaonyesha kwenye mti ambao ulikuwa uko karibu pale, lishajaratin qaribatin, upo mti karibu na wao. Akasema nimeonyeshwa adhabu ya waliotoa rai hii mbovu, Na mimi ambayo nimeikubali nimeipitisha, ndio inaniliza, nimekosea kwenye maamuzi. Fa anzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha aya hii inayosema ma kana linabiyin an yakuna lahu asra. Kwa kipindi hichi na hali mlionayo, nabii yoyote haruhusiwi kushikilia mateka. Wewe una ujasiri gani wa kuwashikilia makomando kama hawa 70? Sio mchezo, pa kuwaweka huna. Yaani wewe hao unaweza kuamua kuwaweka sana, wamevumilia hiyo kucha moja, wanao uwezo wa kutoroka hapa wote, na wakitoka hapa mbele yako, watakachokwenda kukipanga na mrejesho wake utajuta, hukupaswa kuwaweka. Kwa hiyo kumbe ile rai ya Omar ndio ilikuwa saib, ikaonekana mbaya, lakini sio kwamba Allah aliwaadhibu. Kawaambia sikuipenda hiyo rai yenu, muwafaka ilikuwa ni hii. Kuna hadithi nyingine inasema Mtume alipoulizwa na Omar, mnalilia nini? Akamwambia Omar, kama ingelikuwa watu wanaadhibiwa kwa dhambi walizozifanya kama walivyoadhibiwa waliopita kabla yetu, tungeangamizwa sote, ukabakia wewe. Mimi na wenzio sote tulioshabikia rai hii tungeangamizwa, wewe ndo ungebaki. Kuonyesha kwamba rai aliyoitoa Omar kwa mujibu wa profession yake ilikuwa ndo sahihi. Ile ni anga yake yeye, mambo ya kijeshi, mambo ya militi anafahamu. Huyo alikuwa ni military man. Kwa hiyo katoa rai inayofanana na tukio, lakini kwa sababu ya huruma, imani ya Waislamu, na kwa sababu ya kuzingatia bia, mazingira, hawa ni ndugu zetu, alafu ni binadamu, wanaweza wakabadilika, tukanufaika nao na hivi na hivi. Wewe unajua hayo, lakini hawa je, wanayajua hayo? Kutokana na muda, inshallah tuiweke hii aya hapo leo, tumalizie aya hiyo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo, ila narudia tena tafsiri ya neno kwa neno. Na halafu leo ni mwezi 27 Ramadhani. Kwa kawaida huwa tunafunga darsa yetu kwa ajili ya kujiandaa na sikukuu. Tutakuja kuanza tena darsa yetu baada ya 6 tu Shawwal inshallah, Jumatatu ya mwanzo kama dasturi. Baada ya 6 tutaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja, hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah anakutosha, usihitaji msaada, ushauri, mwongozo kutoka kwa yoyote. Allah na waumini walio pamoja na wewe wanakutosha, hawa kuwa nao. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, haridhil mu'minina ala alqitali, wahamasishe sana waumini juu ya suala la vita. Ulinzi kwenu kipindi hiki ni jambo muhimu, kwa sababu nguvu ya adui yenu ni kubwa, lengo lao ni baya. Kwa hiyo lazima mjipange vizuri kujilinda. Wahamasishe waumini juu ya suala la kupigana kwa lengo la kujilinda. Hamwambiwi mkawachokonoe watu, mwadhulumu watu, mupige ovyo. Jipangeni kiulinzi, mujilinde. Watu wanataka wawatoweshe, wenyewe wenyewe mjilinde. Haridhil mu'minina ala alqitali, wahimize, washajiishe, wahamasishe waumini juu ya suala la vita. In yakum minkum 20 sabirun, wakipatikana miongoni mwenu waumini 20 wavumilivu, yaghlibu miataini, wana uwezo wa kuwapiga 200. Kila mmoja anapiga 10 katika maadui. Wa yakum minkum mi'atun, kama watapatikana miongoni mwenu waumini 100, yani sabiratun, wenye subira, yaghlibu alfan min alladhina kafaru, wana uwezo wa kuwapiga 1000 katika makafiri. Ni ile ile resho ya 1 kwa 10. Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hao makafiri ni watu wasio akili, hawafahamu vipaumbele, hawajui mambo yenye umuhimu zaidi. Wapo wapo tu hapa, wanaona ni kula, kustarehe ndo kilichowaleta hapa. Alana khaffafa Allahu ankum, baada ya muda ikashuka aya nyingine hii. Sasa hivi Allah amekuwepesishieni ule uwajibu wa uthubutu wa 1 kwa 10 umeondoshwa, mmefanyiwa takhfifu.
Wa alima anna fikum dha'fa, anajua Allah kwamba sasa hivi muna udhaifu miongoni mwenu, jeshi lenu lina udhaifu sasa hivi, halina wapiganaji ngangari kama vile mwanzo. Wa alima, na anajua Allah anna fikum dha'fa, kwamba ndani yenu muna udhaifu sasa hivi. Kwa udhaifu mulionao, fa iyakum minkum mi'atun sabiratun, wakipatikana miongoni mwenu askari 100 wavumilivu majasiri, yaghlibu mi'ataini, wataweza kuwapiga 200. Hiyo ni mmoja kwa wawili. Kila askari mmoja Muislamu ana uwezo wa kupambana na maaskari wawili. Munaweza kufanya hivyo. Wa iyakum minkum alfun, kama mtakuwa nyinyi waumini mupo 1000, yaghlibu alfaini, watawashinda 2000, ni mmoja kwa wawili. Biidhnillahi, mtafanikiwa hilo kwa idhni ya Allah. Wallahu ma sabirin, na siku zote Allah yuko pamoja na wenye subira. Kwa hiyo kuweni na imani thabit na muwe na subira, Allah yatakuwa yuko pamoja na nyinyi. Ma kana linabiyin, hapaswi nabii yoyote, an yakuna lahu asra, kushikilia mateka, hata yuthkhina fil ardi, mpaka awe na nguvu thabit ya kijeshi katika ardhi. Mnachukua fidia, turiduna aradha dunia, mnataka mafao ya dunia, mnazingatia zingatia fine fine, fidia fidia, mnataka dunia. Wallahu yuridu al-akhirah, hali ya kuwa Allah yeye anataka akhera. Msifanye mambo kwa malengo ya dunia hii, Allah anataka mfanye mambo kwa malengo ya akhera. Ndio maana hajaja nabii yoyote akahimiza maendeleo ya viwanda, kukuza uchumi, ujasiriamali. Wao ni dawa tu ya kutengeneza miamala mizuri baina ya viumbe na muumba wao. Hayo mambo mengine yanakuja yenyewe tilqaiyan baada ya kukaa vizuri kwenye formation ya taa baina ya viumbe na muumba. Hayo mengine Allah huwapa tu, yanakuja zawadi. Lakini isiwe dunia ndo lengo la kwanza. Lengo la kwanza ni akhera, halafu dunia kwa sababu mpo, Allah anakupeni mwenyewe hiba kwa kiasi atakachotaka. Anawapa makafiri, seuze nyinyi mnojituma kwenye imani na taa, hatakupeni dunia kwa sababu ndo mpo. Turiduna aradha dunia, mnachukua fidia kwa kutaka mafao ya dunia. Wallahu yuridu al-akhirah, Allah anataka akhera yeye. Concentrate na akhera, sio dunia. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Tuweke hapo aya 67, aya ya 68 au hiyo ya 67 tutakuja kuondoka nayo katika darsa itakayofuata baada ya Ramadhani insha Allah. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.